Kusema nini? Hata kama mtu ibilisi anaweza akamwingilia, akuchafue, akutukane, atukane mke wako, atukane baba yako, atukane mama yako, akusababishe ufukuzwe kazini, akusababishe ukasirike usiku yote mzima, usipigane na yule mtu, wende umwombee, kwa sababu nyuma ya yule mtu kuna roho chafu ambayo inasababisha yule mtu aweze kufanya kitu kama kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanaojazwa na Roho Mtakatifu wanajua kitu kama hiki. Wakati ambapo Roho anapotushukia, tukianza kujazwa na Roho Mtakatifu, kuna kuwaka upendo fulani ndani mwako, na ule upendo ambao Roho analeta wakati unajazwa unakuwaga unatusababisha tuombee na adui zetu. Hicho ni kitu ambacho niliwahi kujifunza mara yangu ya kwanza kwa mimi kufurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nilianza kuwa na upendo kwa watu wote mkanisa. Nakumbuka nilifurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu, nilikuwa naimba kwenye madhabahu. Nikasema ni nini hii?